Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Kategaii wa pili.
Wakazi wa Dar es Salaam pamoja na vitongoji vyake, na wakaribisha hapa United Kingdoms of Africa. Leo nina habari nzuri sana kwa ajili yako wewe ni mkazi wa Dar es Salaam. Najua hii sura kwangu mimi sio ngeni, ila kwako wewe hii sura ni ngeni. Taarifa zako bwana, mimi nimezipata kwa muda mrefu sana.
Nashukuru sana.
Nimezipata muda mrefu sana taarifa zako, na moja ya shuhuda ya mgonjwa wako mmoja alinipigiaga simu akaniambia, Magobo, tutafutie huyu mtu, akanitumiaga
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa.
na klipu yako, akaniambia tutafute huyu mtu ana vitu vingi sana vya kuzungumza na watu wa United Kingdoms of Africa pamoja na ukoa Afrika.
Sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Akanipatia na namba yako ya simu.
Ndiyo.
Nikajaribu kukupigia simu, tukapeana maelekezo kwamba ipo siku nitakuja Dar es Salaam, mimi niko Mbeya.
Sawa.
Nashukuru leo hii umeingia katika mji wetu wenye tunaita mji wa lawama, Dar es Salaam.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Karibu sana Dar es Salaam.
Nimekaribia.
Watazamaji wangetamani kukufahamu unaitwa nani na historia yako kwa ufupi.
Ya, ndiyo. Mimi naitwa Joshua Alois Mvanda, maarufu kama Dr. Mvanda.
Dr. Mvanda
Na historia yangu fupi, mimi ni mzaliwa kwanza wa Iringa, lakini kukulia nimekulia upande wa Mbeya.
Iringa.
Na shughuli yangu hii naweza nikasema kwamba ina miaka kadhaa sasa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha katika huduma zangu. Ndiyo.
Mimi nahitaji kujua ile historia nzito imekuwaje mpaka kukabidhiwa hivi vitu vya wazee.
Sawa.
Kwa upande wako ilikuwaje na changamoto zilikuwaje?
Sisi kwetu ni machifu. Sawa. Sisi uchifu wetu unaenda kwa kufata familia fulani. Kwa mfano labda upande wa kina Mvanda ukoo wetu si ni machifu, na upande wa kina Tinda ni machifu. Sasa mimi baba yangu ni Mvanda na mama yangu ni Tinda. Sasa upande wa baba yangu ni machifu, ule uchifu umeangukia kwangu mimi, na upande wa mama yangu ni machifu, ule uchifu umeangukia kwangu mimi. Kwa hiyo na namna ya kupata huu uchifu huwa unakuja direct moja kwa moja kwa njia ya ndoto, kwamba unakuwa mwana maono, kwamba ukiona mtoto kila kikaa anaweza kutabiri jambo la kesho, basi wanajua huyu naona ndo kabisa hii nafasi.
Basi wewe ni miongoni mwa watu ambao wenye bahati kubwa. Wewe una bahati kwa sababu kikeni na kiumeni kote,
Ndiyo, kote ni kwa kwangu.
ukienda huku wewe ni kiongozi, ukija huku ni kiongozi.
Na nikienda huku ni kiongozi vile vile. Ndiyo.
Kwenye pande zote hizo mbili, ni jambo gani ambalo wakaona unastahili wewe na asistahili ndugu zako wengine kwenye familia yako? Kwa nini imekuja kwako?
Ndiyo, ili siwezi kulisemea sana kwa sababu ni sawa na wachungaji makanisani. Unakuta mtu ni mchungaji, huwezi ukasema kwamba kwa nini amekuwa mchungaji asiwe huyu. Naweza nikasema ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba aliamua kwamba hii idondokee kwangu, huenda ndo kazi aliyonituma Mwenyezi Mungu kuja hapa duniani. Ndiyo.
Nikisema nimevunja kabati, sisi watu wa Dar es Salaam nasema tukiwa na mtoko wa kwenda sehemu tunavunja kabati, yani nahakikisha huko ninapokwenda sitokani na kasoro aina yoyote, yani haitotokea kasoro yoyote.
Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Umetoka Mbeya umekuja Dar es Salaam, kitu gani ambacho unaona hiki siwezi kukiacha katika safari yangu?
Sawa. Katika safari yangu kitu ambacho siwezi kukiacha ni vitu viwili.
Viwili.
Kitu cha kwanza ni fimbo hii. Hii safari yoyote siwezi kuiacha. Lakini iwe safari ya kazi kwamba labda naenda kutibia watu, ila kama ni safari tu ya kwenda kutembea tu, kwenda kusalimia ndugu, hii naiacha. Lakini kama ni mambo ya kutibu watu, hii lazima nitembee nayo. Lakini kitu cha pili ni hiki. Hiki tunakiita kiberebere.
Kiberebere.
Kiberebere. Lakini kwa lugha ya kwetu nyingine tunaita kibalavala.
Sasa hiki nacho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinanipa wepesi kwenye kazi.
Kwa nini unaondoka navyo hivyo vitu?
Hivi naondoka navyo kwa sababu vina muunganiko na nguvu yangu.
Mm.
Japo simaanishi kwamba ukiiba leo hapa kwamba nguvu itakuwa imetoka, ila vinanipa wepesi fulani kwamba nikiwa na hii inanipa wepesi fulani, nikiwa na hii inanipa wepesi.
Mm. Mm.
Ni sawa na wewe kutembea na simu.
Mm.
Kwamba kukupa wepesi katika mawasiliano. Basi na mimi ndo natembea na hivi kunipa wepesi katika mawasiliano na malaika wangu. Naweza kusema hivi ni kama simu ya kuwasiliana na malaika.
Unajua, kwa mtu wa kawaida
Ndio.
akiviona hivi ataona kama ni vitu vya kawaida, kwa sababu ukiona kama hii ni bakola, asa ataamini vipi kwamba hii bakola ina nguvu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akishakiona hiki kibarabara ambacho wewe unachokizungumzia kiberebere kinafanya vipi kazi mpaka unaamua kuondoka nacho.
Kiberebere. Hii kiberebere labda nikuelekeze jambo moja.
Kuna wengine ambao atamani akiondoka sehemu unakuta kabeba kila kitu nyumbani, ana tunguli, ana pembe, ana nyanga, sijui ana nini, ana nini, ana nini.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Wewe sasa kwa nini unaondoka na hivi vitu vyote viwili?
Viwili. Aha. Sasa hivi naweza kusema kwamba yule anayeondoka na vitu vingi na yeye huenda ndo ana muunganiko huo, kwamba nguvu yake lazima vile vyote viwepo.
Mm. Mm. Avibebe.
Ehe.
Mm.
Sasa na mimi nguvu yangu ni muunganiko wa vitu vingapi? Vitu viwili.
Viwili.
Sasa hii fimbo labda niseme kwa upande wa fimbo.
Yeah.
Hii fimbo mfano mimi nataka nikiwasha hiki nianze kazi, nawasha kwanza udi.
Mm.
Sawa.
Mm.
Nikishawasha udi, kuna maombi maalum ambayo naongea kuwataja au kuwaita wale malaika wangu.
Mm.
Nikishataja hayo maneno yangu, baadaye naishika hii fimbo, kuna maneno nasema.
Mm.
Nitasema yale maneno najua mimi namna ya kufungua kazi yangu, kwanza kupewa ridhaa ya kukutazama wewe kujua kwamba changamoto zako zipoje.
Mm. Mm.
Baada ya hapo nakishika hiki. Sasa hiki kujua kimesema neno la kweli ama la uongo, huwa kina tabia ya kufunguka na kujifunga.
Mm. Mm.
Mfano hivi, kikikubali kinafunguka mpaka mwisho hivi, lakini kikikataa kinaelea, hakifunguki mpaka mwisho, kinaishia njiani.
Mm. Mm. Ina maana kwa mwizi ameiba sehemu, wamekuja kundi la mwizi pamoja na mtu ambaye ameibiwa, kaja kwako,
Ehe, ndiyo, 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 ndiyo,
unaweza kumpatia mtu
ya kwamba kumthibitishia kwamba huyu ni mwizi,
kwamba ili kujua kumthibitishia kwamba huyu ni mwizi, huyu si mwizi, kama hapo uliposema kwamba kikikataa kinafanya hivi ama kikukubali kinafanya hivi.
ndiyo kikubali. Aha. Hii shughuli naweza nikasema au hivi vifaa vimebase sana kwenye upande wa kuangalia matatizo ya magonjwa au matatizo ya mila.
Mm. Mm.
Lakini kukamata mwizi huwa si vizuri sana, kwa sababu nikikamata mwizi sitajua hawa ndugu zake pengine wakishabaini kwamba mwizi wanataka waende kamchinje. Kwa hiyo hivi huwa tunakwepa kidogo kueleza mambo, tunachoangalia sisi ni magonjwa.
Mm. Mm.
Lakini vile vile hata magonjwa, mtu kionekana ana tatizo, yapo magonjwa yapo ya kishetani na yapo ya kawaida.
Mm.
Ndio maana wanasema kwamba shetani ni sisi wenyewe, lakini na malaika ni sisi wenyewe, kwamba tunaweza tukafanya jema ama baya.
Mm. Wenyewe mkafanya mabaya mazuri.
Sasa bado si vizuri sana kwamba kujua kwamba anayetumika kwenye ushetani wa kuniletea madhara mimi ni nani.
Mm.
Asilimia kubwa huwa tunapenda kumweleza mtu tatizo basi na kuingia kwenye tiba.
Mm.
Lakini kwa mpande wa mwizi, mwizi huyo asilimia kubwa huwa hatufuatilii sana mambo haya kwamba mwizi fulani, na huwa inaleta changamoto kidogo.
Na mm. Mm. Sawa, mnakutana na zile changamoto kwamba huyu kalogwa, unasema kwamba wewe umelogwa. Kwa mfano Magobo umelogwa, umerogwa, mimi najua sawa nimerogwa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Shauku yangu na hamu yangu ni kutaka kujua ni nani ambaye ameniloga.
ndiyo,
Kwa nini nyinyi huwa mnaficha kusema ukweli kwamba aliyekuloga fulani?
ndiyo.
Hii mnaepukana na nini hapo?
Sasa hii inaweza nikasema kwamba sisi tumekaa kwa sababu ya kusaidia watu, kwamba kutibu watu.
Mm.
Leo hii naweza nikakwambia we Bwana Magobo kwamba bwana anayekuloga labda ni shangazi yako, na wewe ukabeba pango ukaenda kumkata nani?
Mm. Mm. Shangazi.
Shangazi.
Mm.
Utakavyomkata shangazi yako, basi na wale watoto wa shangazi au ndugu zake na shangazi wanakuja kukukata wewe.
Wewe
Sasa hapo lazima mpime uzito. Je, mimi nilikuja kuponya au kuangamiza?
umekuja kuangamiza.
Ndio maana huko tunakwepa.
Okay.
Ndiyo,
Ni kitu gani ambacho Ulitamani kuulizwa wakati ulivyokabidhiwa hivi vitu, ulitamani kuulizwa na huenda na mwandishi wa habari ama mtu wa kawaida, lakini hukupata bahati ya kuulizwa hilo jambo.
Ndiyo, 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 ndiyo. Aha. Ah, eh,
Leo umepata nafasi hii hapa United Kingdoms of Africa pamoja na UKOAAFRIKA.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tuambie ni jambo gani ambalo ungetamani kuulizwa siku moja?
Kitu ambacho mimi napenda ningependa kuulizwa na sasa, kwa sababu kimeshawekwa mezani, sasa nikisemee kitu ambacho huwa napenda kukisemea mahali popote watu wakifahamu kwamba mimi na uwezo wa kumtibia mtu kwa njia ya kubatizwa, kwamba watu wanaamini kwamba waliokuwa wanabatiza kwa maji mengi wanaondolea watu matatizo, wanawaponya ukoma kwa njia ya ubatizo, walikuwepo zamani, lakini hilo sasa nataka niwaambie hata sasa wapo, na mimi nikiwa miongoni. Kwa hiyo na uwezo wa kumtibia mtu kwa njia ya kumbatiza.
Kuna watu wako nchi za nje, wapo Kenya, Burundi, Malawi, wengine wapo hata Marekani, wana mashida mengi sana na wanatamani kama mimi nilivyokuwa natamani ya kufika Mbeya, lakini imekuwa bahati na neema leo hii upo kwenye mji wa Dar es Salaam.
Ndiyo, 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 sawa, ndiyo, ndiyo, nimekuja mwenyewe. Sawa.
Hawa watu unawasaidiaje?
Mimi naweza nikasema kwa lugha nyepesi, nawakaribisha sana kwa sababu mawasiliano yapo. Kikubwa wapewe namba ya simu, mtu mwenye shida apige simu, na yule ambaye hana shida anaruhusiwa kupokea namba akampa ndugu yake
Ina maana unaweza kumsaidia mtu popote pale alipo.
popote pale nilipo. Kwa hiyo tuna njia nyingi, nimekwambia upande wa ubatizo, lakini sio hivyo tu, bado kuna mambo mengi zaidi, kwa sababu kuna watu wengine wako mbali, hata uwezo wa kuja hana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo huwa tunafanya ili kumtibia.
Toka ukabidhiwe vifaa vyako vya tiba ni miaka mingapi sasa hivi?
Ndiyo. Saa hizi takribani tuna huu mwaka kama sikosei, mwaka wa 15.
Mwaka 15.
Yeah.
Na wagonjwa wangapi ambao, kwanza natamani kujua mgonjwa wako wa kwanza kumtibia ilikuwaje?
Ndiyo, ndiyo. Mgonjwa wa kwanza kumtibia, naweza nikasema kwamba ilikuwa ni furaha kubwa kwangu, kwa sababu moja, nilikuwa siamini kama vile vitu ambavyo naelekezwa na malaika wangu vitatoa majibu. Mgonjwa wa kwanza kabisa alikuwa ni tatizo la uzazi, alikuwa na miaka kadhaa hajapata mtoto na karibia uzeeni, lakini nilimpa dawa akatumia, ndani ya miezi miwili akawa amebahatika ujauzito na akajifungua mtoto vizuri baada ya kutimia miezi yake, mpaka saizi mtoto ni mzima. Akanitengenezea cheni kubwa sana, akawa analeta wagonjwa kweli, wengi wamekuja wamepata watoto, asilimia kubwa sana. Naweza nikasema katika watu 10, basi ikiwezekana kama kuna bahati mbaya unaweza kuwa wamekosa watoto watu wawili tu, lakini asilimia kubwa wanafanikiwa.
Watu wawili. Na haswa wewe hunadili na magonjwa ya aina gani ya kiroho?
Aha. Magonjwa ya kiroho naweza nikasema ni karibu ya yote.
Karibia yote.
Ehe, lakini na haya magonjwa mengine ya kawaida na yenyewe tunadili nayo yote, kwa sababu anasema kwamba tatizo kwa binadamu bado halifai kuendelea kumwelemea. Kwa hiyo lazima tuwe tunahangaikia kila tatizo. Lakini tuna ufanisi mkubwa.
Na ugonjwa gani, mgonjwa gani amefika kwako ama amefika kilingeni kwako ukaona ili tatizo mimi siliwezi?
Mgonjwa ambaye amefika ofisini kwangu nikasema ugonjwa mimi siuwezi. Ni yule mgonjwa ambaye akielekezwa jambo hazingatii, yani hakubaliani na zile kanuni ambazo nazitoa mimi. Lakini yule ambaye yuko tayari na zile kanuni ambazo namuelekeza, hakuna mtu ambaye imeshindikana kwamba nikasema kwamba kuna ugumu, hakuna ugumu.
Hii ni nafasi nzuri sana kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam. Leo tumepata bahati kubwa sana ya ndugu yetu kutokea Mbeya. Tuko na Dr. Mvanda ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Amekuja hapa kutokana kuja kwa ajili ya wagonjwa wake, na mimi nikaona hii fursa nisingeiweza kuiacha. Nilipopigiwa simu na Mfalme Katega kutoka Uingereza, akaniambia Bwana Magobo, Mvanda yuko mjini Dar es Salaam.
Prince Katega. Ndio, ndio,
Nikasema na shida naye huyo mtu.
sawa sawa,
Akaniambia namba hizo hapo mtafute, naye kipindi kwa sababu ana vitu vingi sana vya kuja kutuambia wana wa ukoo wa United Kingdoms of Africa.
ndio, Ndiyo, ndiyo,
Mimi nashukuru sana na ninafarijika sana kwa ujio wako.
sawa, nashukuru.
We mkazi wa Dar es Salaam, basi ni nafasi nzuri sana ya kukutana na Dokta. Ana siku kadhaa tu yuko katika mji wetu huu wa Dar es Salaam. Daktari, ungependa kuwatajia namba yako ya simu, wanakupata vipi hawa watu?
Namba yangu ya simu ambayo napokea mimi mwenyewe moja kwa moja ni 07 44 26 71 98 na 8.
90.
Hiyo ni namba ya Voda. Alafu namba ya Voda ni 07 44 26 71 98.
Turudie vizuri.
Alafu kuna namba ya Airtel ni 07 87 52 11 69.
Ndiyo nyingine. Sawa. Mimi nikiendelekea mwishoni, nikiwa naelekea mwishoni wa kufunga hiki kipindi changu, nilitaka kujua wakati kabla hujakabidhiwa huu mkoba wako, changamoto gani ambayo ulikutana nayo kubwa ambayo huwezi kuisahau mpaka ikakufikia hatua ya kukubaliana na
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Changamoto kubwa ambazo nimekutana nazo mimi kama mimi kwanza, japo na wengine wanakutana nazo, lakini mimi binafsi naweza nikasema kutokubalika vizuri na jamii ya kwenu, kwa sababu hizi tamaduni asilimia kubwa wote tumeaminishwa kwamba ni mambo ya kishirikina.
nyumbani.
Sasa hili limekuwa tatizo sana kwamba lazima tumie nguvu kubwa sana kumwelimisha mtu kwamba hapa pana maana gani, umpe elimu ndo akuelewe. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mpaka sasa kuna baadhi ya watu bado wagumu sana kuelewa haya mambo, na si kwetu tu, hata jamii nzima kiujumla, wengi tumeaminishwa kwamba huu ni ushirikina.
Nyumbani kwenu. Samahani kwa kukuuliza hili swali, we ni dhehebu gani?
Ndiyo. Aha, mimi naweza nikasema ni Mkristo
Mkristo.
wa dini ya Roman Catholic.
Hapa bwana, mimi nipo na kitabu cha Prince Katega wa pili, wanasema ukuu wa Mwafrika yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki wewe hujue. Pia nina kitabu cha pili, Mitetemo ya Kiroho. Hiki ni kitabu chake cha pili, ni kipya hiki.
Ndiyo,
Ujue ukweli upate kuwa huru kweli kweli.
kweli kweli. Ndiyo,
Yaani ujue ukweli upate kuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo nitaweka namba ya simu hapo chini kwa namna gani unaweza kuvipata hivi vitabu vyetu viwili. Uliniambia kulikuwa na changamoto nyumbani, kwamba kukubaliana kuweza wewe kumiliki hivi vitu, na umewezaje kuwashawishi mpaka leo hii na unaendelea kuishi navyo hivi?
ndiyo, ndiyo.
Nafikiri ndani ya miaka 15 umeniambia, 15, 16, 15.
Karibu ya tuseme 15, ndio. Kuwashawishi naweza kusema kwamba unajua mtu huwa anashawishika kwa kushuhudia mwenyewe. Sasa siku zinavyozidi kwenda, kile wanachokuwa nakitarajia wao kwa fikira zao wanakuta hakitimii, lakini wanakuta ni mfumo mwingine tofauti. Alafu kiwezekana mmojawapo unakuta anakuja anafanikiwa, basi yule ndo anaenda kuwavunja ile hali ya imani yao. Ndiyo,
Hapo sasa nimekuelewa vizuri kabisa kabisa kabisa.
ndiyo.
Hawa ni watu muhimu sana. Mi naita mbandwa.
Unaitwa
Yaani mimi naita mbandwa.
Mbandwa. Tafsiri yake nini?
Naita mbandwa ni unabii.
Ah,
Hata manabii vile vile waliletewa uvuvio, yani waliletewa maono, wakaletewa vitu vingi sana.
ndiyo, sawa sawa, ndiyo,
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo wewe pia ni nabii.
sawa sawa,
Katega nawaita nyinyi vile vile ni manabii.
manabii, sawa kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa hiki kipindi ndo mwanzo wa kipindi kinachokuja. Jina langu naitwa Magobo Jalimuda. Hapa ni United Kingdoms of Africa pamoja na UKOAAFRIKA. Hii ndo hulisi wetu, hii ndo jadi yetu, na hii ndo asili yetu. Haya ndo maisha yetu. Asante.